Nguvu ya kula inakuwa ni ngumu, lakini ndio unakula kwa kujilazimisha.
Kwa sababu lazima ule ndo unywe dawa. Lakini mwili wako wewe mwenyewe unauonaje?
Mwili wangu najisikia vizuri, najisikia mwepesi.
Vizuri, mtu mwepesi,
Kwa sababu kila nikinywa ile dawa lazima niende toilet.
lazima ende chooni. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kunywa na unakunywaje?
Leo ni siku ya ni wiki limetimiza wiki na siku 4.
Wiki na siku 4. Unakunywaje?
Nakunywa kile kikombe kile kidogo cha kahawa, lakini kahawa vile vikombe vile vya nyumbani wanavyotumia kunywa kahawa. Nakunywa asubuhi saa 1, nakunywa saa 8 mchana na saa 2 usiku.
Okay. Uliwahi kuniambia kama ugonjwa umezaliwa nao.
Ndio.
Dawa unachukulia wapi?
Dawa zangu nachukulia Pasada Chang'ombe pale hospitali.
Chang'ombe. Wewe unakaa wapi?
Ninakaa Sinza.
Sinza. Kwa nini usichukulie Sinza ukachukulia Pasada?
Kwa Sinza kwa sababu ni watu wengi sana wananifahamu na ile hospitali ni ya serikali, pale kuna Palestina na Mwananyamala. Kwa hiyo msongamano wa watu sikuwa salama.
Unakuwa wengi.
Hata pia huku pia wananiambia basi tukuhamishe tukupe rufaa uende Mwananyamala au Palestina.
Kwa sababu ya ukaribu.
Nikaambia hapana, nitakuwa nakuja kuchukua huku huku.
Okay. Tokea umezaliwa hadi leo una miaka mingapi?
Toka nimezaliwa mpaka leo mimi na miaka 24.
Ina maana virusi ndani ya mwilini mwako kuna miaka 24.
Ndio.
Okay. Changamoto gani ambayo umeipitia kabla hujala dawa zetu na baada ya kula?
Kwa changamoto ambayo nilikuwa nao kabla ya kutumia dawa zenu, shida ilikuwa ni kunywa dawa kila siku.
Kula dawa kila siku.
Na ilikuwa ni ngumu, nilikuwa sio mnywaji wa dawa kila siku. Maana kila mwezi niliandikiwa nirudi nikapime. Kwa hiyo kila nikipima nakuta virusi viko juu. Mpaka nikabadilishiwa daraja, nikapewa daraja la pili. Na hilo daraja la pili ndio lilikuwa daraja la mwisho kabisa, yani hawana msaada. Lakini bado vikawa juu. Kwa hiyo hapo shida ndio ilikuwa ni hapo. Virusi vilikuwa juu. Kwa hiyo ilikuwa kila nikienda kila mwezi lazima niingie kwa mshauri kwa sababu ya sinywi dawa kwa wakati.
Tokea uanze kula dawa, unakumbuka mwaka ulioanza kutumia dawa?
Sikumbuki, lakini ninachokumbuka nilianza kutumia dawa nilipokuwa na miaka 5.
Miaka 5.
Nilipokuwa naambiwa nimeanza kutumia dawa na miaka 5. Na hata hivyo kutumia dawa haikuwa rahisi kwa sababu kwa huyu mzazi wangu ambaye naishi naye ni ngumu sana. Kwa hiyo madaktari walitumia kazi sana kunielewesha. Kwa hiyo kila siku nikienda lazima akawa anasema leo lazima tukae naye chini tumueleze. Shida ilikuwa ni bibi mimi jinsi gani ya kuweza kupokea kwamba na tatizo fulani, ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana kwa muda ule ilikuwa ni ngumu kunielewesha moja kwa moja kwamba una ugonjwa fulani.
Okay. Wazazi wako waliokuzaa wewe wako wapi?
Wazazi wangu washafariki wote wawili.
Wote wawili. Kwa unalelewa na bibi au na nani?
Nalelewa na bibi.
Na bibi. Mza baba, mza mama?
Mzaa mama.
Mza mama. Okay. Ah, ndio ule ananipigiaga simu.
Ndio yule.
Yeye anaishi wapi?
Naishi naye Sinza.
Sinza. Okay. Dawa ya asali ambayo nilikupa kwa kuonea huruma hadi sasa ulisema ni siku 9, si ndio? Au wiki na siku 4.
Wiki na siku 4. Maana nilianza kutumia.
Kwa maana hiyo ni siku 10 na wiki si siku 7, siku 4, 10, 11. Okay.
Ndio.
Ili mtu awe positive anatakiwa na mistari mingapi?
Mtu akiwa positive mstari mmoja unasoma.
Ndio uelewa wako au umelijibu haraka? Ili mtu awe mgonjwa anatakiwa awe na mistari mingapi?
Mtu akiwa mgonjwa mistari miwili inasoma.
Miwili inasoma.
Lakini akiwa positive mstari mmoja.
ili awe akiwa positive, labda Kiingereza kinakuchanganya. Kwa nini hamtumii Kiswahili? Changanya na lugha zisizokuwa zenu.
Unajichanganya.
Twende taratibu. Mtu akiwa mgonjwa anatakiwa awe na mistari Mtu akiwa na mstari mmoja anakuwa vipi?
miwili. Ni mzima.
Anakuwa ni mzima. Hebu tazama hichi kipimo kina mistari mingapi?
Na mstari mmoja.
Kirudisha hapo. Kwa maana huyu mtu wa namna hii anaitwaje?
Mzima.
Mzima.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa inabidi uniletee kopi ya kadi yako ya kliniki nikufungulie faili. Alafu tukimaliza
Ndio.
ile dawa nilokupa, basi sasa inabidi uende hospitali kwako. Mimi nitakuwa nimeshamaliza mkataba wangu. Mkataba wangu ni kuondoa virusi kwenye damu na kubaki mzima.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipimo hichi kinanionyesha wewe ni mzima, lakini nakupa tena siku 10 zingine.
Ndio.
Lakini hizi siku 10 zingine, kuna siku moja tutakutana mimi na wewe. Nafikiri ni vyema baada ya kumaliza hizi siku 10, maana nina mapresha mengi ya mambo mengi, nitakuwa sina muda mzuri wa kuongea na wewe.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikimaliza sikukuu inabidi uje na kadi ya kliniki
Na kadi. Ndio.
ili tuweze kutengeneza faili yako, niweze kujua nimekutibu kwa muda wa siku ngapi. Mimi naamini nimekutibu kwa muda mfupi sana
Sana.
sana tena.
Ndio.
Yaani katika watu wanatakiwa wanipongeze, wewe unatakiwa unipongeze zaidi ya mara 100 kwa sababu umeishi na virusi tokea uanze kula dawa, tusihesabu ile miaka 5, ina maana miaka 19.
Ndio.
Na mimi nimekutibu sina miezi 2.
Ni kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kurejesha furaha kwenye nafsi yako.
Asante.
Kurejesha furaha kwenye nafsi yako. Maswali matatu ya mwisho, si ya lazima sana, lakini jitahidi unijibu.
Sawa.
Umekiri dawa za hospitali hutumii ipasavyo kutokana na changamoto ya kumeza dawa kila kukicha, kwa mujibu wa kauli yako.
Ndio. Ndio.
Na kwa mujibu wa kauli yako, dawa walizokupa wao hawana msaada mwingine tena.
Ndio.
Kwa mujibu wa kauli yako. Hadi sasa unaongea na mimi, dawa hizo ulizopewa na kuwa unazitumia vizuri, zimebadilishwa aina ngapi? Yaani umeshatumia aina ngapi? Yaani rangi ngapi au aina ngapi umebadilishiwa? Mpaka kufikia hapo wanakuambia bwana, sasa hapo sisi hatuna msaada tena wa dawa.
Wa dawa. Kwa daraja la kwanza nilikuwa napewa kuna kidonge kikubwa kirefu. Ni usiku tu nilikuwa na meza. Baada ya shida kwa kila nikipima virusi vinazidi vinazidi. Nikawekwa daraja la pili. Daraja la pili nikawa na meza usiku vidonge viwili. Kidonge kimoja kwenye kopo dogo na kidonge kikubwa kwenye kopo kubwa.
Hivi viweke usije kaanguka hapo. Hiyo hizi pini hiyo maji na nini weka kwenye box. Maji haya.
Kwa daraja ya pili nikapewa vidonge viwili. Kila siku usiku na meza vidonge viwili. Kimoja kikubwa na kimoja kidogo. Kwa hivyo vidogo hivyo kama vile rangi ya njano njano, kama vile kwa muundo wa Piriton hivi. Vidogo vinalia chiki chiki chiki.
Na hata pia naweza pia nikavileta.
Mhm.
Hivyo vidonge naweza nikavileta.
Sasa walivyokuambia hivi ndo vya mwisho, kama vikishindwa hivi si hatuna msaada. Jumla ukipiga hesabu ni aina gani ya ni aina ngapi ushabadilishiwa mpaka leo?
Baada ya kuniambia vile ndio vya mwisho havina msaada, sikubadilishiwa tena, maana madaraja wao wanadai yako mawili.
Yako mawili.
Kwa hiyo daraja ya pili ukishawekwa havionekani tena kupungua wala kuisha. Hapo inabidi sasa umuombe Mungu ukae sawa, maana ndio daraja la mwisho. Kwa hiyo hapo kunakuwa na maradhi mengi, kifua, kutoka vipele, nywele kunyonyoka, yani hapo ndo hatua yao ya mwisho, ni msaada kwa serikali inakuwa imeishia hapo. Na ndio maana mara nyingi sana wanakuwa wanasisitiza sana kwamba tumieni dawa kwa uangalifu.
Okay, swali langu dogo la mwisho au mawili ya mwisho. Ukiambiwa dawa hii aliyotengeneza Msigwa na karanga unazoea kutumia, tofauti ni ipi? Unaweza kumueleza mtu mwenye akili akaelewa?
Kwa dawa ulizonipa dokta ni nzuri na hazina ile kashikashi kwamba kila saa unameza, hapana. Changamoto ya vidonge vyangu, kila ukimeza lazima vikaanza kufanya kazi mwilini, unajisikia kizunguzungu na nguvu zinakuisha. Kwa sababu wanavyosema wao, baada ya kumeza ndio virusi vinaanza kulewa. Kwa virusi vinavolewa na mwili pia unakuwa una nguvu, unaona kama vile kizunguzungu fulani hivi, afu baadaye unapoteza fahamu, kama kulala unalala, hauruhusiwi kufanya kitu chochote kile. Kwa sababu ni kali.
Okay. Wakati unazitumia, changamoto ya afya kwako ilikuwa ni ipi na ipi?
Dawa zipi?
Hizo za hospitali hizo ambazo ulikuwa unapewa.
Za hospitali, wakati natumia, changamoto yangu kubwa ilikuwa na matatizo ya kifua. Nilikuwa nasumbuliwa sana na kifua, na hata hivyo nishauguaga TB. TB mara kwanza ilinipata, nikapata matibabu nikapona. Ikaja tena mara ya pili. Hiyo mara ya pili mpaka nikaandikiwaga na sindano 74 nilichoma.
74? Kumbe mwenzetu 74.
Nilichomaga sindano 74, lakini kwa sasa hivi hakuna sindano.
Sasa hivi kuna
Kwa sasa hivi zile dawa za sindano zimewekwa kwenye dawa.
Kwa inakuwa ni vidonge.
Kwa sasa hivi ni vidonge. Ukiuma mara kwanza na mara pili ni vidonge tu. Maana kumbuka TB niliumwa 2013. Ile nilirudia hii mara ya pili nikaanza kuchoma na sindano. Nakunywa dawa na sindano kila siku.
Okay.
Ndio.
Ugonjwa wako ni siri, ugonjwa wako ni faragha?
Ugonjwa wangu mimi ni siri kwa sababu ni familia yangu tu wanaojua, lakini kuna baadhi ya ndugu wafahamu na pia kuna baadhi ya marafiki zangu ambao hawezi kufahamu hiyo changamoto yangu.
Lakini unapochukulia dawa, si kuna watu wengine wanakujua na unawajua, au uko kila mtu anavaa ninja?
Hapana. Kwa hapo Pasila napochukulia dawa, kuna mama tu ndo nilikutana naye kipindi hicho tunakaa maeneo ya Kijitonyama. Tulikutana naye, sema nilipokuja kumueleza bibi, yeye akaniambia shida yake naye pia ni hiyo hiyo, sema mume wake ashafariki. Kwa hiyo tangu kipindi kile nikawa namkwepa.
Umefanikiwa kupata mstari mmoja. Una mchango gani kwa watu wenye changamoto kama yako? Baada ya kuishi na mistari miwili kwa miaka takriban 24. Wewe sasa ukikaa tu umeona umepata mstari mmoja, nini mchango wako kwa watu wanaoishi na mistari miwili?
Mchanga kwa msaada wangu mimi labda ni washauri waangalie kwa upande wa pili. Kwa sababu yote kwa yote ni Mungu tu ambaye ndo anaitibu.
Na hiyo ni labda ulikuwa hufikirii kama ukibahatika wewe kupona, wewe binafsi utatoa mchango gani kwa wagonjwa wenzako au watu wanaoishi na mistari miwili?
Kwa mimi kama mimi
Wahi kufikiria hiyo kitu?
Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kupona. Kwa hiyo kuhusu mchango hapo inakuwa ni ngumu, kwa sababu baada ya kile tukio kutokea, madaktari wakasema hapo hatuna msaada, inabidi tu uanze vipimo na pia utameza dawa maisha yako yote mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo ni ngumu mtu kufikiria kwamba baadaye mbeleni nitakuja kupona, nitawasaidia watu katika changamoto hii, inakuwa ni ngumu.
Kwa sababu waliokatisha tamaa walisema kwa hapa tulipofika hatuna msaada, lakini utatumia dawa mpaka maisha yako yote.
Hatuna msaada. Ndio.
Sasa swali, hatuna msaada, hizo dawa unazotumia ni za nini? Na wewe umeshasema hakuna msaada.
Wao dawa, kwa hizo dawa wao kama wao wanatueleza hizo dawa haziponyeshi, ila zinafubaisha vijidudu. Kwa hiyo tunavomeza zile dawa vijidudu vinaenda vinajifubaisha. Lakini kama ukiwa haumezi kwa muda ipasavyo, kama saa 1 za asubuhi au saa 1 za jioni, ukipitiliza tu masaa ni kosa, na ukizidisha masaa ni kosa.
Swali la mwisho, swali la mwisho dogo sana. Tokea siku mama yako ni bibi yako ananiomba nikusaidie, tokea nianze kupa dawa hadi leo, siku ambazo unajua kabisa nimetumia dawa ni siku ngapi?
Ndio. Siku ambazo najua nimetumia dawa kwa zile
Hadi leo unaonana na mimi leo, leo sio umenifuata. Ni siku ngapi?
Kiukweli sijahesabu.
Ndio. Hata dawa unazotumia hujui umetumia siku ngapi?
Sijahesabu kwa sababu unajua mtu ukiwa una kiu na kupona kwa tatizo fulani, ile kumbukumbu ya kuhesabu siku inakuwa ni chache.
Kwa ni chache. Haya bwana, mimi nitakukumbusha siku nitafanya mahojiano na wewe, nitakukumbusha umetumia dawa siku kadhaa. Lakini nafarijika kuona nilikwambia kutokana na maisha yako, nikikupa hii dawa ya asali utapona haraka.
Sawa.
Na kweli leo siku 11 negative nzuri sana. Nimezidisha dakika mpaka sasa hivi ni dakika 17. Kwa mpelekee bibi yako, mwambie bwana uliomuomba nitibu, majibu ni haya. Kwa hiyo bado tutawasiliana.